Kuna asilimia kadhaa umeziongeza baada ya kuonekana kwenye video ya Kontawa pale kwenye Dunga Mawe.
Yeah, sure. Kweli kabisa. Kwenye video ile kiukweli hata ye mwenyewe wakati anatoa idea yake hakujua ni nani anaweza akaplay pale, lakini alivyokuwa amekaa, kuna jamaa yule marehemu wa Ghana, yule mshikaji ambaye ilibidi afit pale, lakini kutokana tu na msiba na Mwenyezi ya Mungu mengi, lakini siku akanipigia mimi meneja yake, akaniambia bwana Nagwa afu ni mshikaji wangu na tulikuwa tunafanya wote mazoezi kwa mkubwa Fella. Niambia Nagwa bwana, kuna kitu inabidi tufanye. Niambia kitu gani? Niambia bwana Kontawa mimi ndo namsimamia, kwa hiyo inabidi tufanye jambo fulani. Akasema basi sawa, it is fine. Hata Kontawa wakati nafanya ile video mwenyewe hakuweza kuamini kama naweza nikafanya kikubwa kama kile. Yeah, na nimeibeba sana video ukiangalia na nimejitoa kweli. Kwa hiyo mimi niseme, yani napenda sana, ni industry yangu naipenda. Sanaa yangu.
Alikulipa lakini
Lazima la wamenilipa, siwezi kusema uongo, wamenilipa na kwa sababu ni familia yangu pia
nikuongezea kitu
kikubwa sana.
kipi ambacho tuna deserve kukisikia?
Kwanza pia kwa sababu sisi tunategemeana kwenye industry. Yeah, it means leo Kontawa akaja kwenye video yangu, watu watakaomuona ni mashabiki zangu. Kwa hiyo yeye atawachukua mashabiki zangu kwa uwezo wake alioonyesha kwenye cha kwangu, na mimi pia nitachukua mashabiki zake kwa uwezo nioonyesha kwenye jambo lake. Yeah, kwa hiyo tunategemeana. Kwa hiyo mimi kwa upande wa watu ambao walikuwa wanafuatilia sasa kumuona Dunga ambaye ameplay ni nani, wamekuja kugundua ni Nagwa. Kwa sababu hata ukija kusoma zile comments za pale, humu sasa huyu ndo mwenyewe, Nagwa ndo mwenyewe. Kila mtu yani tumefanya, lakini pia yeye wa kwangu wamekuwa wengi. Yani kila mtu anamjua Nagwa ambaye amefanya pale. Yes.
Watu ambao walikuwa wanakuangalia kwenye movie wakikuona sasa hivi kwenye hili tukio ambalo umelifanya, kuna watu wanahusisha kwamba hivi uhalisia wa Nagwa utakuwa ndio huu huu, kwa sababu unaivaa ile character kabisa mtaani kwenye movie tunaona. Kwenye ile story ya Dunga Mawe kuna kitu ambacho kinahusiana na wewe kwa asilimia kadhaa kwenye maisha ya mtaa.
Kwenye ile mimi nakumbuka nishai kukaba. Yani hiyo story siwezi kuisahau, lakini nilikuwa niko dogo janja, yani kwenye yale maisha ya makuzi tunasema. Ya kwenye yale makuzi, lakini sijai kumkaba baba mkwe, sijai kuleta usela huo, lakini kwa sababu nilipotokea, mimi marafiki zangu wengi sana wako South Africa ni watu ambao yani ya, unajua maisha Uswahilini yale watu wauni, masela wamekutana makempu, ilikuwa hivyo yani makempu, kempu fulani ilikuwa inaenda kwenye uzinduzi, watu watapigana mavisu manini. Kwa maisha yale mimi nimeishi nayo. Na ndio maana ninapokuwa nina act na vile character ya maisha Uswahilini. Sio, ushanielewa? Kwa hiyo kile ndo kinachowatisha kuona huyu jamaa vipi, mbona kama ndo mko mule mule. Na mtu ambaye kaishi maisha Uswahilini ananielewa vizuri. Lakini mtu ambaye akishua hawezi kuelewa nini nafanya. Yeah.
Tumeona una movie ya Dunga Mawe. Ilikuwaje baada ya ngoma tumeona, alafu tunakuja kuona movie pia?
Yeah, ni kweli. Nilipata idea baada ya kufanya ile video na mwenyewe nilijaribu kumshirikisha. Nina idea ya kufanya movie. Ilibidi naye afanye hii movie, lakini kutokana na nilikuwa na uharaka wa kutoa, alafu nilikuwa na safari na watu nilikuwa niko nao kambi, lakini nikaona ngoja tuifanye ili iende tu kwanza, alafu then Mungu akipenda tutakuja kuendelea.
Makubaliano yalikuwaje? Kwa sababu it's kind of biashara fulani hivi mnafanya.
Ya, unaona kauli yangu ya kwanza nilikwambia ni familia. Sasa ndio tunarudi kwenye familia kwamba baada mimi kufanya ushanielewa? Mimi baada ya kufanya leo mwenyewe alilizia, kwa sababu hata ukiangalia kwenye ile video yake kuna coming soon, movie coming soon. Ukiangalia kwenye ile video ya Dunga Mawe mpaka inaisha, movie coming soon. Kwa hiyo wao wenyewe walitamani labda kufanya, lakini wakakuta mimi tayari nimeshafanya. Na nilimpigia simu nafanya, akaniambia Nagwa fresh, mimi mwenyewe nahitaji kuja kufanya. Nikamwambia haina noma ndugu yangu. Kwa kama utapata time basi utakuja. Na simu yake ilikuwa kali. Yaani yeye nilikuwa nimempa taarifa leo na nimechora simu leo, nikaambiwa simu yako rahisi tu. Yaani ukija wewe ni kukaa uniambia unataka simu. Wanapita watu kama wa kwanza wa pili, nakwambia chagua simu zile unaipenda ipi pale. Mimi naipenda ile pale, namuita njoo hapa. Toa line yako, chukua line yako afu mpe simu. Yaani ilikuwa simu hiyo tu. Na angepita nayo ingekuwa hatari.